Nimetoka Dodoma, nimekufuata mpaka Mpanda, ukaja muda umepita kidogo, nimekuja Sumbawanga, nikaamua kutangulia huku baada ya kuona kwamba siwezi kupata nafasi. Nashukuru sana kwanza kupata hii nafasi. Nashukuru sana. Nimetembea sana kudai hii haki yangu, pamoja na kwamba kuna watu wengine wa Tanzania wenzangu ambao tumeonewa kwa uoga wako wanaogopa. Sasa nianze kwa kusema mimi nilikuwa mtumishi wa TRC, locomotive driver. Matokeo yake
Hebu ngoja hapo, si mnakuaje ndugu zangu, tulieni basi. Kwa mfano baba anaongea mtu tayari, ukinyosha mkono maanako ananiambia niache nikupe wewe. Sasa swali, na ukipewa wakanyosha wengine nao nikuache nimpe mtu mwingine? Haya, sawa. Naomba na mabango mshushe, tuna mmoja baada ya mwingine. Hii kazi ndio inanifanya mimi nalipwa. Hii ndio kazi unafanya mimi nachukiwa. Alafu ukichukiwa unaongezewa watu. Si ndio? Kwa sababu wale wavivu wote wanashinda kwa waganga. Alafu wanasahau kama Yesu ni mganga wa waganga.
mimi mheshimiwa,
Ongeza sauti, weka microphone vizuri alafu tuanze.
hapa nilipo nimetumikia TRC kwa miaka 30.
TRC, shirika la reli.
TRC, shirika la reli.
Ehe.
Baadaye wakaja wakatoa tuhuma kwa watu kama 10 na mimi nikiwepo.
Ehe.
Mimi nimesafiri, nimekwenda zangu Mwanza. Baadaye nilikuwa nategemea kurudi na gari kule, nikapigiwa simu kwamba wewe hutakiwi kurudi na hii gari. Nikauliza kuna nini? Wakasema oh, sijui kuna barua ya kuachishwa kazi. Nikaenda pale kuisoma, ilikuwa kwenye tarehe 20. Barua ya kuachishwa kazi imeandikwa kwamba mimi nimeachishwa kazi toka tarehe 1 mwezi wa 12. Wakati huo mimi nimeendelea kufanya kazi mpaka tarehe 20. Nikawaambia jamani, hii barua mimi siwezi kuichukua. Nitafanya taratibu za kuhangaika mpaka niipate haki yangu. Nikaandika barua kwa mkurugenzi, nakala kwa naibu waziri. Nikafanya mawasiliano ya simu ya naibu waziri, wakati huo ni Mr. Migeli, Gabriel Migeli. Nikatoka mimi
Wewe niambie sasa hivi wapi upo? Yaani wamekulipa haki zako au unachodai ni nini?
sasa hivi ni hawajanilipa. Na tunachobishana mimi na wao ni hivi. Mimi barua hile sikuchukua kwa sababu niliona kwamba nikichukua barua hile navunja mkataba wakati sijalizika na lile kosa.
Ehe.
Na tumeenda kwa katibu wa wizara kipindi hicho, huyo Mr. Migeli, akatwiti na kiongozi wa Lelwe, tukakaa wote pamoja.
Ehe.
Akasema swala hili limekosewa. Kwa hiyo huyu ambaye hakuchukua barua nendeni mkarekebishe swala lake. Hawa ambao wameshachukua barua na wakakata rufaa, rufaa hizo mimi nitazifuatilia mwenyewe. Sasa kilichojiri ni hivi, baada ya kuona wizara zimebadilishwa, tukaanza kuchekwa kwamba sasa tumepotea tena. Mimi nikaanza kumfuatilia waziri mkuu, kwa sababu hata siku ile wakati tulipojadili nilimwambia katibu mkuu, kama utashindwa kulimaliza hili lilivyo, lipeleke kwa waziri mkuu, au sivyo mimi mwenyewe nitafanya jitihada za kwenda kwa waziri mkuu. Waziri mkuu alikuwa na ziara Mwanza, nikaenda nikamalizia, sikuweza kumuona.
Ukamwona. Niambie tu wapi limekwamia. Mimi nataka kumaliza jambo.
Ndio baada ya hapo nimeenda juzi hapa kwa katibu wa wizara. Walipokuona wewe unakuja Tabora, wakanipigia simu kwamba natakiwa kule. Nikasema nani? Nikabidi nimpigie katibu kwa sababu nilikuwa nawasiliana na katibu mpya huyu wa sasa hivi. Akaniambia basi kama kuna hali hiyo njoo Jumanne. Jumanne nilikuwa Dodoma kuongea naye. Wamekuja wale viongozi wa Lelwe, wamezungumza zungumza ndani humo, wamechongea chongea vitu visivyoeleweka kwa sababu kuna uonezi sana Lelwe. Mimi nimeshawaomba sana hao viongozi, jamani, njooni mtembelee Lelwe ili mpunguze matatizo, lakini imekuwa kimya. Nikaenda juzi pale kwa katibu mpya ambaye yupo sasa hivi, tulikuwa tunaongea naye tu vizuri kwenye simu, namueleza matatizo yanayozunguka, lakini wakafika pale sijui alimwambia nini. Nilipoingia ananiambia hivi, zungumza haraka haraka tukusikie, na wengine wananyenyuka kwenye haki yangu. Jamani, mimi nakuja kujieleza kwa ajili ya haki yangu.
Kwa hiyo mkaishia hivyo tu.
Baada ya hapo mimi nikamwandikia message.
Nikamwandikia
Afanya sasa hivi. Namba yake ya simu nayo.
namba yake ya simu ninayo.
Haya, kaa pale kwa Kilombe pale, msaidizi wangu hapo, mnampigia simu anazungumza naye, afu mtatupa jibu hapa wote. Ili tuone kama atasema tunazungumza haraka haraka tena. Kero yangu ni kukamata Wakenya wa hela shilingi. Mpe microphone, msogezee tu hapo. Yaani hapo unaenda ili watu wote waongee. Na
Mimi kwa Nkota. Kero yangu toka mwezi wa mwaka jana niliibiwa hela kwenye gari yangu milioni 7,500,000 na 500,000.
milioni 37.
Kwa waliponibia hela milioni 7,500,000 nilienda kutoka, niambia wale watu nawafahamu, nikasema kwa sura naweza nikawatambua lakini sio wa Tanzania. Wakasema basi tunaomba ushirikiano wako, popote utakapowaona utatuambia. Basi ifikapo mwezi wa 10 nilipata taarifa wale waizi walikwenda tena Ileje, wakataka kumwibia mfanyabiashara mwenzangu hela kwenye gari, lakini mfanyabiashara mwenzangu yeye akawa amefunga alamu kwenye gari. Baada ya kuonekana kwa alamu inapiga kelele kwenye gari, akashtuka, akawa anarudi kwenye gari yake, akaona kuna mtu anatoka na mkoba. Alianza kupiga kelele, wananchi wakamsaidia. Yule mwizi akatupa mkoba, akachukua gari yake akaanza kukimbia. Lakini kufika maeneo ya hapa karibu na Mbebe hapa kwa hizi wamewakamata. Lakini raia wema akaniambia, bwana, nenda kaangalia wale watu, yawezekana unaweza ukawatambua kwamba nao walikuibia hela. Na kweli mimi toka mwezi wa 10 nikachukua jitihada kwenda Ileje. Nilipofika kule nilifika kwa afisa mpelelezi, alinipa ushirikiano sana wa kusababisha wale waizi wale nilipowatoa kule Ileje na kuwaleta kituo cha Tunduma.
Aya, wako wapi?
Kituo cha polisi cha Tunduma kilionyesha ushirikiano sana na walikataliwa kuwekewa mzamana. Lakini cha kushangaza wale waizi wakawa wamepelekwa mahakamani. Walipopelekwa mahakamani wakawa wamewekewa mzamana kutoka mwezi wa 10, wala mimi sijui. Ninapoenda mahakamani wananiambia nisikanyage mahakamani, na hizo fedha ambazo wameweka bondi wale waizi kwamba ni mali ya serikali, mimi sihitaji tena kuzipokea. Nikiwauliza sasa mimi za kwangu zitapatikanaje? Wakasema hapana, kama waizi watapotelea Kenya, maana walisharudi, basi mpaka watakapopatikana waje wakulipe hela zako. Ndio hivyo mheshimiwa, naomba nisaidie, maana zilikuwa ni hela za watu nadaiwa. Nisaidie mheshimiwa Makonda. Yaani mpaka sasa tuna makani.
Kwamba watakaporudi
Wasema mpaka watakaporudi ndipo nitakapo
aliyewapa mzamana ni nani?
ni mwendesha mtaka wa serikali.
Mwendesha mashtaka wa serikali.
Kimo. Na nilipoenda mahakamani nikasema jamani, basi naomba wale watu walioweka mzamana niwajue ni wakina nani. Wakasema huwezi kuwaona. Mpaka saa hizi sijui ni nani aliyeweka mzamana, wasema ni Watanzania.
Haya, mwendesha mashtaka wa serikali yuko hapa?
Sasa ni mweupe mzungu mzungu hivi.
Yupo?
Anaitwa Gibson. Mzungu mweupe sana kama mzungu.
Tumtafute bwana aje. Kwa hiyo ndio aliyemwekea mzamana.
Ndio walioweka mzamana hao. Ndio waliosababisha watoke, lakini polisi walikataa kabisa kutoa mzamana kwamba hili tukio hili hatuwezi kuwapa watu mzamana. Lakini ilipofika mara akasema amechukua mzamana mpaka watakaporudi. Sasa ile kutoka mwezi wa 10 nimewakamata mpaka ni mwezi wa pili sijawahi waona tena. Wale watu wanasema wanakujaga mara, na mimi walishanikataa nisikanyage mahakamani. Nikikanyaga kesi imeisha.
Lasi yuko wapi? Lasi yupo? Lasi hayupo? Aya, tunamtafuta. Unajua
Asante mheshimiwa, nisaidie mheshimiwa.
ndugu zangu wa Tanzania, naomba mnielewe.
Asante.
Wewe hujanielewa. Nimesema naomba mnielewe, unanyanyua bango. Ndio nataka tujue yuko wapi huyo mhusika. Eti yuko ofisi ya nani anayetajwa hapa?
Kwa DPP au kwa mwanasheria? Hebu cross check naye tupate majibu. Unajua mimi nimesema na naomba niseme tena na hapa Tunduma. Viongozi wote, iwe ni ofisi ya mwanasheria mkuu, iwe ni ofisi ya nani, ya DPP, ofisi zote mliokabidhiwa majukumu yenu, fanyeni kikamilifu. Acheni kukaa Dodoma na Dar es Salaam, fanyeni ziara mkague watendaji wenu wa ngazi zote. Kuna uozo, lakini kwa sababu mna tabia ya kulindana, mnakumbatiana tu. Na kwa sababu hamfiki kwenye site, hamtembelei watu wenu, kila mahala mkiguswa mnang'aka kama vile nyuki. Hii nchi sio yenu peke yenu. Hii ni nchi ya wananchi na Watanzania wote wana haki ya kuhudumiwa. Na kwa sababu ukiona hii mikutano watu mnajaa kama hilo unalosema hili, utashangaa watu wamekaa wamefunga tai wanasema sasa yeye anaongelea mambo ya sheria kama nani? Kama Mtanzania. Kwani wewe unaongelea kama nani? Tusitishana hapa tukababaishana. Tunataka taifa hili kila mwananchi athaminike na ahudumiwe. Sisi tunakulipa mishahara sisi, huo bosi umeutoa wapi? Tusitishane hapa. Mimi nachotaka kwenye hiki chama, si nimepewa usemaji mimi? Si mmenipa? Si mmenipa? Si mmenipa? Nitasema kweli bila kumung'unya maneno. Na kwa taarifa yenu, sifi na Mungu hana mpango wa kuniondoa kwanza. Kwa hiyo mtege sumu kwenye vyumba, mnapoteza muda tu. Mtafute waganga, mnapoteza muda tu. Mimi nataka kila kiongozi, rais afanye mangapi? Sisi wote tulioko kwenye chama tunakula hela kwa kauli yake. Walioko serikalini wote wameteuliwa, wanakula hela, wana magari, wana majumba, wanaheshimika kwa kauli ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa nini hatumsaidii kazi? Tunarundikana tu huko. Na wengine, sikilizeni, na wengine tabia ya kusubiri rais ana ziara ndio mnajitokeza. Tabia ya kusubiri rais ana ziara ndio mnajitokeza. Na mkifika pale, mama unaopiga mwingi, hapa ni wewe tu. Ngojeni, dawa yenu inachemka. Sisi ndio wale ambao tunaosaidiwa na Bwana. Tukipewa nafasi tunakamua kweli kweli. CCM oye! Sasa huyu hapa mwananchi kama huyu, milioni 37 na laki 5 wanakamatwa wahusika, mnawapa dhamana wenyewe, alafu unamwambia mpaka atakaporudi. Maumivu yake huyu atatoaje? Chuki na serikali yake itaisha? Alafu mkiambiwa huko tunashangaa sana, mnashangaa na bado. Kaka wewe subiri, ngoja anyanyuke mtu mwingine tunamtafuta hapo. Wala usilie mzee wangu. Kesi yako chama ndio kinaingilia, tutawapata tu. Mama chukua microphone hapo. Tunakuja huko.